Naam, karibu tena mtazamaji. Waziri mkuu wa zamani sasa anashikilia kuwa maafisa wa polisi wanahusika katika visa vya utekaji nyara vinavyoshuhudiwa nchini. Katika mahojiano na runinga ya Citizen kutoka nyumbani kwake Bondo, Raila anayewania uenyekiti wa tume ya muungano wa Umoja wa Afrika pia amesema ana imani atashinda uchaguzi wa tume hiyo. Raila amezungumza haya na mengine yanayohusiana na siasa za handsheki kwenye mahojiano ya kipekee na mwanahabari wetu Seth Olale.
Swala ya ni mambo watu kutekwa nyara ovyo ovyo, nimepinga vikali sana. Sisi tumesema tumetoka huko na tulisema hatutaki kurudi huko tena. Wakati ile ambayo watu walikuwa wanatekwa nyara na kuzungushwa na kupeleka kule Nyayo House na kuteswa huko, tulifikiri hiyo enzi iliisha na hatutaki tena kuona. Sisi tunaona vijana wanashikwa, akina mama, wasichana wanashikwa, wale ambayo wanaandika hizi nini report katika social media, watu wanatekwa nyara na wanapotea bila kuonekana kwa siku mingi zaidi. Hiyo sio kitu nzuri. Kitu ambayo nishangaza ni ya kwamba Inspector General ya polisi anasema polisi hawajahusika. Kama polisi hawajahusika, mbona polisi hawajashika hao watu ambao wanafanya kazi hii, au wameshinda polisi? Na mimi nimejiuliza, ni watu wa aina gani ambayo wako hapa na pingo, wako na pingo, wanashika mtu, wanapiga pingo, wanapeleka mahali, amefungwa macho, amefungwa, alafu anateswa. Ni watu gani hawa? Pingo sio chombo ambayo wewe unaweza kwenda dukani ukanunue. Hakuna duka ambayo inauza pingo. Pingo inanunuliwa tu na serikali kutoka kupitia katika idara ya polisi. Polisi ndio wako na pingo. Kwa hivyo kama wanasema sio polisi, watu wametoa pingo wapi ambayo wanafunga naye watu? Hii vitendo mpaka ziishe. Nimeona yeye mwenyewe amelani, lakini mimi nataka akati chini vizuri na kiongozi ya polisi, kiongozi ya CID, kiongozi ya upelelezi, hao wote watatu wakati chini na watafute mbinu ya kumaliza hii chombo. Hatutaki mambo hii tuvuke naye mwaka mpaka mwaka ujao. Nataka hii mambo ikwishe mwaka hii, ili tukianza mwaka mpya tuanze kwa njia ya amani, kwa njia ya upendo, bila ni changamoto yoyote. Mwaka jana wakati mambo ilizidi unga, Bwana Ruto alisema yeye ataunga serikali baada ya kushauriana na viongozi wa upinzani na kadhalika, ili apanue serikali yake. Sasa alichukua wengine kutoka kwa chama cha ODM na alichukua mawaziri 6 kutoka kwa chama cha ODM. Alafu sasa amechukua watu ni 3 nafikiri kutoka kwa chama cha Jubilee ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Manake alikuwa amesema atachukua watu, sisi tulikuwa nataka 10 na 10, akasema atachukua watu 9. Kwa hivyo hiyo ni kulingana na vile tulikuwa tumemwambia ikiwa kama kutakuwa kuna muungano, lakini bado hatujaketi chini tukaandikana. Na kwa hivyo yale ambayo amechukua kule Sio ni kuonyesha kwamba kuna mseto ya serikali. Hakuja kuweko na mseto, manake hatujaketi chini na kuandika mkataba ya kuonyesha kwamba hii ndio msingi yetu ya kukubaliana na tutafanya haya na haya na haya na kadhalika vile inavyotakikana kisheria. Ruto na Uhuru walikuwa ni kama chanda na pete. Tuliwapingana nao mwaka 13 na mwaka 17. Mmoja alikuwa rais, mmoja alikuwa makamu rais. Hawanihitaji mimi Raila Odinga kuwaleta pamoja. Wala kila mmoja anajua makao ya mwenzake na vile vile njia ya kuwasiliana. Hawanihitaji mimi kabisa. Bado ODM imebaki chama ambayo inatetea haki ya Wakenya wote. Yale ambayo yamefanyika ni Wakenya wengine, wanachama wa ODM wameazimwa na kuenda katika serikali kama mawaziri, wanafanya huko kama ya watu binafsi, sio ati wanawakilisha chama cha ODM ndani ya hiyo serikali. Hatujapata kuwa na nini na mkubaliano ya kuandikwa kati ya ODM na chama cha Kenya Kwanza au UDA. Hiyo bado hatujafanya. Ikifanyika itakuwa tofauti. Kwa hivyo wakati huu ODM imebaki ni chama cha upinzani.